La msingi la kufahamu hapa ni kwamba machafuko yoyote yanapokuwa yanatokea huwa kunakuwa na vinara wanaoshawishi watu wengine kuingia katika vurugu na machafuko. Lazima tuwe makini sana, kwa sababu katika mpango wa Mungu, Wagalatia 6 mstari wa 5 nasema, maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Mbele za Mungu huwezi kusema nilishawishiwa na fulani ndio maana nikafanya hivi na vile. We mwenyewe ndio utatoa hesabu yako mwenyewe. Adamu na Hawa katika Mwanzo 3 mstari wa 1 mpaka 19, Adamu alikula matunda aliyokatazwa kuyala. Sasa Mungu akamuuliza, kwa nini umekula haya matunda? Adamu akasema, mwanamke uliyenipa ndiye aliyenipa matunda nikala. Akaulizwa mwanamke, na wewe vipi? Akasema, nyoka alinidanganya nikala. Katika hukumu ya Mungu, Mungu aliwadhibu wote. Nyoka aliadhibiwa, Adamu aliadhibiwa, na yule mwanamke naye aliadhibiwa, kwa sababu kila mmoja atalichukua furushi lake mwenyewe. Mithali 1:10 inasema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Maana yake kama atatokea mtu akakushawishi, twendeni tukafanye vurugu, twendeni tusikubali, tukafanye machafuko, wewe usiingie tukimkumbo mkumbo ukafata mkumbo kama nyumbu. Wanakwenda tu namna hiyo, wanajikuta wote wameishia mbali, wamekufa kwa sababu wamemfuata tu fulani. Kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Na mwaka 1972 nilikuwa kidato cha 5, Mkwawa High School, na mabadiliko yalitokea pale shule, alafu wakatokea vinara fulani hapo, watu wakaanza kutuhamasisha sisi. Wakati ule mimi nilikuwa na umri wa miaka 17, kijana mdogo sana. Wakatuhamasisha sasa tufanye vurugu, tufanye machafuko, tusikubali yale mabadiliko. Na ikawa hey, kila mmoja ameingia katika mkumbo. Headmaster wetu au mkuu wa shule wakati ule alikuwa anaitwa Palangio, akatuita wote akasema, nataka kufahamu vizuri nani hasa ambaye ametoa moyo wake wote kugoma kufata yale maelekezo yaliyotolewa. Sasa siwezi kuchukua tu hao wote nikafikiri kwamba wote wamefanya hivi, hapana. Nataka kusikia moja moja. Akaleta mabasi mengi pale shule, akasema mtu yote ambaye anasema yeye hataki, basi tunamrudisha nyumbani kwake. Kwa hiyo mmoja mmoja akaingia katika ofisi ya headmaster ili kujieleza, wewe ni mdau wa mgomo huu, maana yake hutaki mabadiliko haya. Wengine wote wako huko, kila mtu naingia mmoja mmoja. Nakumbuka nikaingia mwenyewe mdogo mdogo yule, nimekaa hivi mbele ya mkuu wa shule, ananiambia niambie. Headmaster, tumesikia, hey, wewe unasemaje? Uko katika mgomo huu na wewe? Nikasema hapana mkuu. Basi kama wewe hapana, toka nje, jitenge. Nikashangaa wote wote wameingia mle, halafu wote tumejitenga wote. Hata wale waliokuwa natushawishi na wachungulia hivi nao wamejitenga. Nikajua kumbe kufuata mkumbo mkumbo ni hatari sana. Siwezi kusahau siku ile. Na ndivyo ilivyo, tusifate mkumbo. Yaani Biblia inasema wakikushawishi wewe usikubali. Wakikushawishi kuingia katika vurugu wewe ukataa. Ndio maandiko yanazungumzia hivyo, kwa sababu yakikupata atakayokupata. Kwa sababu hapa polisi wamepewa wajibu wa kutunza usalama. Kuna watu kama hivi wenye makundi maalum, walemavu, wanawake, watoto wadogo, vijana wanaweza kukimbia huko na kule, wao hawawezi kukimbia. Kwa hiyo tunatakiwa kulindwa wote. Askari wamekuwa laini sana, wamekuwa wamechukulia hivyo kama nilivyosema, unataka kupiga deki barabara unapiga. Wamefanya hivyo, lakini pale watakapoona viashiria vya kuleta vurugu, Wameambiwa kutunza usalama, kutunza amani. Ni wadau muhimu sana, na wanalazimika kutumia nguvu ili kuhakikisha amani inakuwepo. Sasa watakukamata wewe, watakushughulikia wewe kama wewe binafsi, maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Sasa ukitiwa ndani, kwa taarifa ya kwako, utaona wale waliokuhamasisha wala hawana shughuli na wewe. Hata saizi wako watu wengine wameshatiwa ndani, na wale waliokuwa na washabikia hawawaoni hata wakishughulika nao. Utajikuta huko peke yako na mateso yako mwenyewe.